Asifiwe. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Ni washukuru wote ambao wamekuwa nasi katika mikutano hii. Inawezekana kati yetu pia tuna watu marafiki zetu kutokea madhehebu mengine ambao hawakupata zawadi za vitabu na wako hapa. Nyosha mkono tuweze kutambua uwepo wenu. Unasema mimi nimetokea madhehebu mengine, nimekuja kusali nanyi na sikuwahi kupata zawadi ya kitabu. Nyosha mkono ili na wewe tutumie fursa hii kukupatia zawadi. Nyosha mkono wako. Asante. Wengine wamesimama kabisa. Hebu nyosheni mikono wote niwaone walioko hapa. Basi wasimame kabisa. Simameni, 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 simameni. Wote kutokea madhehebu mengine mlioko hapa. Yes, asante sana. Endelea kusimama. Nimeona mmoja, kuna bibi yangu nilimuona hapa. Wako kule. Mwinjilisti naamini uko sawa sawa. Tunawapatia kitabu kinachoitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Ni kati ya vitabu nilivyoandika. Kitabu hiki kinakufundisha namna ya kuomba. Kinakufundisha kwa nini baadhi wanaomba hawajibiwi na unakosea wapi. Ndiyo kazi yake kubwa. Kwa hiyo naomba muwapatie hao marafiki zetu waliosimama, alafu baadaye nitaamua special offer tunafanyaje. Haraka haraka hao waliosimama marafiki zetu kutokea makanisa mengine. Oh, alafu wakati wa Masaka utamkumbuka na mchungaji, utampatia nakala hii pia. Nimekumbuka hiki pia ni kizuri sana kwa ajili ya uamsho makanisani. Yeah. Wale ambao hawakuwahi kupata, inawezekana pia kwenye kwaya hii, lakini siku ile ulipokuja hukupata zawadi. Na nyie pia mnasimama muweze kupata zawadi ya kitabu hicho. Asante sana. Asante sana. Wakati huo kitabu mnakipokea, na vutwa na Roho Mtakatifu kusema hivi. Kitabu hiki ambacho mnakipata sasa hivi hapa, thamani yake ni shilingi 6,000 kwa kila kitabu. Lakini cha ajabu ni hivi, aliyewanunulia kitabu hiki ni mama mmoja mstaafu, amestaafu, ni Mwafrika anayeishi Uswisi, lakini alivyoona hizi huduma akanunua vitabu hivi kwa ajili yenu. Msije mkadhani kwamba ana pesa sana, ni mstaafu. Hili liwaguse. Bwana awabariki sana. Naamini na mchungaji naye amepatiwa. Je, kuna mwingine yuko huku ambaye anasema asante sana? Baadaye tutatoa zawadi hizi kwa wale ambao watabatizwa siku hii ya leo, nao watapokea zawadi ya vitabu hivi pia. Bwana awabariki sana. Napenda magitaa na tunakwenda kuimba na magitaa. Wapigaji ni kanisa la Anglican. Naomba watu wote msimame sasa. Wimbo namba 73. Nakaza mwendo mbinguni. Imba kwa kutafakari ukijua kwamba tunahitaji Bwana atuongoze juu. Nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana Yetu ukawe nasi tunapoanza somo hili, ili sifa utukufu vikurudie wewe tu. Asante maana umesikia. Unajua kabisa ya kwamba siwezi kufasiri neno usiponijalia. Na wewe unajua kabisa hawataelewa usipowajalia. Yupi mwanadamu awezaye kuchukua utukufu wako? Hayupo. Ni wewe utendaye kazi ndani yetu, hivyo pokea sifa na heshima. Kazi hizi ni zako, utukufu ni wako. Tamalaki, maana we ni Mungu. Yupi awezaye kupingana nawe? Hayupo. Tenda unavyotaka, nasi tumejiachia katika mikono yako, maana we ni mfalme. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Katika siku hizi 10 za maombi tumejifunza mambo kadhaa. Moja ya vitu ambavyo tumeviangalia kwa ukaribu sana ni jinsi ambavyo Mungu anatupatia maonyo hasa wakati huu wa mwisho. Katika lugha mbalimbali ambazo Mungu ametumia kutupatia maonyo, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anakazia sana katika ujumbe wa malaika watatu. Vile vitu tusivipuuze, tuvichukulie serious. Kitu cha kwanza ni kumcha Mungu na kumtukuza. Kumcha Mungu ni kumsikiliza, kumcha Mungu ni kumtii, kumcha Mungu ni kumheshimu. Na tukaona ya kwamba hakuna binadamu yeyote, utawala wowote ambao unaweza kuchukua nafasi ya Mungu aliye hai. Sio mume wako, sio mke wako, sio kazi yako. Na tuliona kwamba hata kama itakugharimu kufa kwa ajili ya kusimama upande wa Mungu, kubali. Na hata hivyo nawaambieni wote, msimuogope yeye anayeweza kuua mwili lakini hawezi kuua roho, bali muogopeni yeye awezaye kuua mwili na roho katika jehanamu ya moto. Mungu ndiye pekee wa kuabudiwa na kuheshimiwa. Tukaona kwamba neno kumcha Mungu katika lugha ya mkoloni limetumika neno fear God, ambalo wengi waweza kufasiri kumwogopa. Lakini Mungu hataki ibada ya woga. Mungu anataka ibada ya upendo. Kuna tofauti ya kumwogopa Mungu kwa kuhofia uwezo wake, na kuna tofauti ya kumheshimu Mungu kwa kutambua uwezo wake. Walio wengi ambao wanamcha Mungu leo huenda wana hofu ndani yao. Ndiyo maana wanatenda matendo mema kama kumhonga Mungu ili wapate mbingu, kitu ambacho ni kosa kubwa sana. Matendo mema ni matokeo ya Yesu aliyeko ndani yetu, na wala sio kumhonga Mungu ili atupe uzima wa milele. Watu wa namna hii siku wakisikia kwamba hakuna jehanamu, basi wanarudia dhambi zao. Lakini watu ambao wanamheshimu Mungu kwa kutambua uwepo wake, heshima yao sio heshima ya kimatukio, ni heshima ya wakati wote. Mfano mzuri ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Tumewaona wakimjibu mfalme kwamba hawaogopi chochote. Na tatizo kubwa ni nini? Mungu wao haruhusiwi kuchanganywa na miungu wengine. Wakasema maneno mazito sana wale vijana, Mungu tunayemwabudu aweza kutuokoa, lakini hata hivyo anaweza akaacha. Na hata kama akiacha, hatuwezi kuabudu miungu mingine eti kisa ameacha. Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa kweli? Maana yake wanataka kusema hivi, huyu Mungu ni complicated, ni Mungu ambaye anaweza kukuchanganya, na akikuchanganya atabaki kuwa Mungu hivyo hivyo. Yaani kuna saa anaweza asifanye muujiza, sio kwamba amefeli, ila ni staili yake ya kupigana. Haleluya. Atabaki kuwa Mungu. Nami nawaambia Wakristo wote, ni kitu gani ambacho unaweza kukifananisha na Mungu? Hakipo. Yeye atabaki kuwa Mungu. Mcheni Mungu na kumtukuza, mpe heshima yake. Na nikasema kwamba imani zetu zote za Kikristo, haijalishi madhehebu tulionayo, haijalishi unaitwa nani, lazima zipimwe katika Biblia. Hiyo ndio final. Tuna vitabu vizuri vya viongozi wetu wa dini, hata mimi nimeandika vya kwangu kadhaa, lakini siwezi kusema kitabu changu kinaweza kuwekwa katika level moja na Biblia hata siku moja. Bado Biblia itabaki kuwa Biblia. Hiyo ndiyo kitu cha kuchukua, na nikawaasa kwamba kila mtu anunue Biblia, kuwa na nakala zaidi ya moja.
Maana huko tuendako zinapotea, na watazipoteza kwa staili ambayo unaweza usielewe. Hata hivi ninavyoongea na wewe, kuna mtu ananitazama anasema unaongea vitu ambavyo haviwezekani, kwa sababu ukifikiria jinsi tulivyo na amani sasa hivi. Na mimi nawaambia mambo ya kiunabii yanaweza yasieleweke sasa, lakini yakaeleweka baadaye. Wewe ulikuwa unajua kwamba mlinzi wa getini, watchman, anaweza kumpima dokta joto la mwili? Ungeambiwa zama hizo ungekubali. Lakini leo hii tunaingia kwenye mageti, anayepima joto mlinzi, anakumulika na kile kiduba chake tupu. Akikuta inasoma 38 unakaa pembeni. Huwezi kumwambia unajua mimi ni dokta. Hajui daktari wako, joto limezidi, kachunguzwe labda una corona. Na huko tunakoenda, hili neno ambalo tunaliongea kwa uhuru hivi, huko tunakoenda litapotea. Likipotea utasoma nini? Hilo ndilo swali. Mtu mmoja akasema, mchungaji, ungewakazania watu kukariri Biblia. Sawa, sikatai. Lakini una habari kwamba kuna mkakati wa kimakusudi wa kuwafanya watu wawe wasahaulifu. Kama hujui hili, ninaanza kukuambia leo, amka. Kuna mkakati wa kimakusudi kabisa kupitia vyakula tunavyotumia. Ndio sababu zama hizo wazee wetu wakisoma, nilitoa mfano akina mzee Bukoli hapa, nikasema miaka yao hiyo wakiwa vijana wakisoma walikuwa hawatumii kalkuleta, lakini kizazi cha leo hakiwezi tena mpaka utumie kalkuleta. Hata sasa hivi hapa nikaanza kusema jamani, $1 ni shilingi 2300. Mtu akiwa na $1,000 atakuwa na shilingi ngapi? Watu wanafungua simu kalkuleta. Kwa hiyo sikatai kama una uwezo wa kukariri kariri, lakini bado baki na kitabu halisi cha Biblia. Ndiyo, tupo kwenye kizazi cha digital ambacho tunakuwa na vitu digital. Biblia zipo kwenye simu zetu, zipo kwenye iPad, zipo kwenye vitu mbalimbali, kwenye kompyuta zetu. Ni kweli zitumie, sija kukataza. Na wala sio dhambi kutumia Biblia kwenye iPad au hakuna shida yote, lakini baki na Biblia hard cover au hard copy. Lazima uwe nayo. Haleluya. Kwa nini? Kuna siku betri itaisha kwenye simu yako. Na kuna wakati wana update hicho kifaa chako. Siku wakiamua kuzifuta, wanafuta tu siku moja, kila kitu kimeisha. Njaa ya neno inakaribia hivi karibuni. Mungu atusaidie sana. Lakini nikawaambieni, ili kuweza kupinga au kuepuka alama ya mpinga Kristo, hatutumii nguvu, hatutumii nini. Tuliona cha kwanza lazima uwekwe muhuri wa Mungu. Na tuliona anayeweka muhuri wa Mungu sio mtu, sio binadamu. Hiyo kazi hajampa mtu yeyote kuweka mihuri. Hiyo kazi anafanya yeye mwenyewe kupitia malaika wake na Roho Mtakatifu. Na tukasema kwamba njia pekee ya kupata muhuri wa Mungu ni kula neno la Mungu liingie ndani yako. Uliamini katika roho na kweli, ulifanyie kazi. Kila kweli inayofunuliwa katika maisha yako ifanyie kazi, iingize kwenye vitendo, utaona faida ya neno. Haleluya. Leo nahitimisha kwa hili, na tutakuwa na ibada yetu maalum kama nilivyoambia jioni au mchana hapo, sijui itakuwa ni muda gani, lakini wewe usikose. Tutakuwa tunaombea mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania na serikali zetu. Lengo letu kubwa, tunahitaji uhuru wa kuabudu uendelee kuwepo, amani iendelee kutawala. Kwa vile tulipata picha nyingi sana kutoka wenzetu ambao wanatuangalia kutoka nje na hatuwezi kuzirusha zote katika Mahubiri TV, ule utaratibu wa kurusha picha tumeuahirisha, maana ni nyingi. Kwa hiyo mwingine anaweza, kwa nini hawakurusha ya kwangu wakarusha ya fulani? Kwa hiyo tutakachofanya, tutarusha tu bendera ya zile nchi ambazo watu wameomba tuwaombee, tunahusika pamoja na bendera ya kwetu pia tuombee mataifa mbalimbali. Wale malaika wanaoshikilia pepo nne ili kuzuia vita zisitokee, waendelee kushikilia hadi Mungu aweke muhuri kwa watoto wake. Somo la leo linasema tumaini linapopotea. Tumaini linapopotea ufanye nini? Sikiliza. Kila mtu ana mwisho wake wa uvumilivu. Nimesemaje? Hivi watu walioko Katari kweli wanawasikia mlichosema? Hebu sema kwa nguvu. Nimesemaje jamani?
Kila mtu ana mwisho wake wa kuvumilia, tusidanganyane. Kila mmoja hapo ukimuuliza, bwana wewe si una mwisho? Akasema kwa kweli nina mwisho wako. Na niwaambieni, usije ukamlaumu mtu kwa chochote, kwa sababu kila mtu unayemuona hapa duniani anapewa jaribio kulingana na uwezo wake wa kustahimili. Yesu anasema kabisa kupitia Mtume Paulo, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, na hata hilo Mungu ni mwaminifu, maana anawaandalia na mlango wa kutokea. Kwa hiyo jaribu lolote unalolipitia, usije ukaaminishwa na shetani ya kwamba limekuzidi. Ukisikia kauli kwamba limekuzidi, huyo ni shetani anakusemesha. Na lengo la shetani siku zote ni kuhitaji kumweka Mungu aonekane mbaya. Ngoja niiseme hii kidogo. Kila siku nikipata fursa ya kuongea na watu hadharani namna hii, kati ya vitu ambavyo namuomba Mungu anisaidie nisishuke kwenye mimbari kabla sijavisema, ni kubadilisha picha ya Mungu iliyojazwa katika akili zenu, kwa kuwa kuna picha mbaya ipo ambayo sio sahihi. Mfano, mtu anapokufa, ajali imetokea, majambazi wamemshambulia, kuna kauli tunayoisema, kazi ya Mungu haina. Hiyo kauli unaweza ukafikiri ni nzuri, lakini inatoka kwa Lucifer ili kuwaaminisha watu kwamba Mungu ndiye aliyeua. Na hao watoto ambao baba yao alikuwa anawalipia ada na amekatwakatwa na majambazi, wanasikia kauli kazi ya Mungu haina makosa. Hawawezi tu kusema, lakini wanakuwa huku wakiwa na chuki na huyo Mungu. Usishangae baadhi wakiwa wakubwa wanakataa makanisa. Unaweza kusema wameasi, sijui imekuwa kwaje. Kuna lugha zilikuwa zinaendelezwa na wamekuwa nazo, kazi ya Mungu haina makosa, kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo Mungu aliona tusilipiwe ada, baba yetu auawe. Mungu gani huyo? Nawaambieni hivi, tendo lolote baya ambalo hufanyika duniani halikutokana na Mungu, ni kazi ya shetani. Tendo lolote baya halikutokana na Mungu, ni kazi ya shetani. Na Yesu amekuja kudhihirisha. Ndugu zangu, ukitaka ujue tabia ya Mungu, angalia maisha ya Yesu. Yeye ndiye sura ya Baba, amekuja kudhihirisha. Maana shetani amemchafua Mungu vya kutosha, akaleta sura ya Mungu mbabe, Mungu katili. Usione watu wakiwa na dhambi sasa hivi wana hofu hata kuomba msamaha, maana sura ya Mungu aliyowekewa ni Mungu aliyeshika kiboko, anayesubiria tu ukosee. Sasa najua kuna mtu anaweza sasa, kwa hiyo mchungaji unamaanisha kwamba tukitenda dhambi tufanyeje? Iko hivi, ukitaka ujue tabia ya Mungu angalia matukio mawili muhimu. Tukio la kwanza, angalia mwanamke aliyefumaniwa akiwa na zini. Ile ndiyo picha halisi ya Mungu tunayemtumikia. Ulimuona Yesu pale akihalalisha zinaa? Naongea na watu au na binadamu. Ulimuona Yesu anahalalisha zinaa pale? Ulimuona Yesu akisema apigwe mawe? Vitu viwili vilienda sambamba, sheria na neema vilibusiana. Hakuna alichokitupa hata kimoja, vyote viwili vikaenda sambamba. Anasema nakubali amezini, sawa, lakini asiye na dhambi ampige mawe. Nikiongea na marafiki zangu Waislamu nawaambia sheria ya kupiga mawe ipo, haijatolewa, ipo mpaka leo, maana imeandikwa kwenye Torati, ila mwenye sifa ya kupiga mawe ndiye hatuna. Maana Torati inasema asiye na dhambi ndiye afanye nini? Na kwa taarifa yako, siku ile katika wale wale viongozi waliokuwepo wa dini, wazee wa mabaraza yetu haya haya waliokuwepo pale, wakamleta yule mwanamama, wengine walitembea naye na hela yake hawakumlipa, na ndio wa kwanza kabisa. Na ukitaka ujue wanahusika, ndio wahusika wakubwa. Huyu mama amefumaniwa akizini, lakini hatuletei mwanaume aliyekuwa anazini naye. Utamletaje wakati ni mzee wa kanisa msaidizi? Kwa hiyo inabidi ipigwe juu kwa juu. Ukitaka ujue sura ya Mungu upande wa pili, nataka ukitoka hapa umtambue Mungu tunayemtumikia, jina lake anaitwa Abba Daddy. Haleluya. Ambaye unaweza kwenda kwake ukadeka, hawezi kukufukuza. Unaweza kwenda kwake umechafuka, hakukati mkono, ila anakusafisha.
Unakwenda kwake unanuka dhambi, hashiki pua yake, anakukumbatia. Lakini shetani anakutishia na kuambia wewe una dhambi, unajaribu kumsogelea Mungu mtakatifu na dhambi zako. Nakubali ni mtakatifu sana, nakubali, sikatai, ni mtakatifu sana, nakubali hawezi kusogelewa katika utakatifu wake. Lakini umesahau kitu kimoja, we shetani, huyu Mungu unayemsema na utakatifu wake, mimi ni mtoto wake. Naenda kwake kama naenda kwa dadi. Na mimi naulizeni, mwanao akijinyea unamkata kiuno? Nimeamua kulitamka kama lilivyo ili ukumbuke. Mungu amewekwa picha mbaya. Kijana mmoja akamwambia baba yake, nipe sehemu inayoniangukia. Si mnakumbuka hicho kisa? Maana yake mzee, tumesubiri ufe ufanye nini? Ufe. Mmesikia kule Moshi kuna binti moja alimua mama yake ili arithi mali. Akili gani? Baba yake akampa huyu mwanampotevu akaondoka zake. Alivyoenda kule akala maisha. Na wengi wanadhani maisha ni mazuri nje ya Yesu. Sio kweli. Alipokula akachoka, akaamua kurudi. Lakini kurudi akaandaa risala. Na kama wewe jinsi ukiwa na dhambi zako, ukisikia hatia ya dhambi, unavyojipanga kuomba. Unapanga kabisa na maneno. Nafikiri Mungu anaangalia misamiati ya Kiswahili. Kwamba nikifika nyumbani nitapiga magoti. Nitamkumbusha alivyonifia msalabani. Yeye ndiye aliyekufia msalabani, nafikiri hakumbuki. Yeye jamaa akasema nitaenda nitamwambia baba nimekosa. Sikia risala alivyoipangilia. Nitamwambia nimekosa mbele za mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako. Bora tu niwe kama mtumwa wako. Yaani vijana wa leo wanasema anapanga kumsaundisha mzee. Alipofika tu pale, ile anafika pale, baba yake akamuona kwa mbali. Ni mzee ambaye kila siku kukicha anaamka asubuhi, anaenda barabarani, anaangalia, amemkumbuka mtoto wake. Anasema labda kuna siku atarudi. Miaka mingi imeenda hamuoni. Leo anatazama akamuona. Angalia alivyokuwa anakuja. Cha kwanza yule mtoto alivyomwona baba yake, kumbuka ana mahatia yake, ananuka. Si mnakumbuka biashara alikuwa anafanya kuchunga nini? Hata kuoga hajafanya nini? Kwa hiyo bado ana harufu ya kinyesi cha nguruwe. Ananuka. Baba yake alipomuona akamkimbilia, akamkumbatia. Hii ndiyo picha ya Mungu wa mbinguni ninayekuletea habari zake. Anakuona na uchafu wako, anakukumbatia hivyo hivyo. Na huenda hata kijana alikuwa anaogopa, huenda anajaribu kumsukumiza baba yake kwamba nanuka, huyu mzee hana habari, alafu mzee ndo ameng'ang'ania haachi. Huwezi kunielewa hadi utakapokumbatiwa, alafu hutaki kumbatio. Unataka kuchomoka, alafu anajaribu kuvuta. Watu wanashangaa kuna nini? Kauli ya kwanza ya mzee hajamwambia si nilikukanya. Si ndivyo tulivyozoea eh? Mtoto wako akija ulimwambia usinywe pombe wewe, achana na hili kundi lako linakuharibu. Akija sasa hivi amengeu, unaambia watu wazima wakisema huwa mwe mnasikia. Nilikukanya. Haongei hicho. Sikiliza, unapoenda kutubu dhambi zako, Mungu hakumbushii maonyo aliyokupa zamani. Anasema umekuja mwanangu wewe, cha kwanza mvalisheni vazi lililo bora. Haya manguo aliyovaa machafu, mwanangu aliyetoka kwenye familia yangu hawezi kuvaa hivi. Badilisheni haraka. Yeye amejiita mtumwa, lakini baba anamuita mwana. Badilisha status yako, maana baba yako hajakubadilisha jina, liko pale pale, wewe ni mtoto wake. Cha pili anasema mvalisheni pete. Pete maana yake ni nini? Ilikuwa ni kama kadi za benki leo. Kila familia tajiri katika familia ya Kiyahudi ilikuwa ina pete yake. Kwa hiyo wakienda kufanya tukio lolote, nimesema tukio lolote, walikuwa wanaangalia pete ya nani ilionekana hapo, kitu ni cha nani hiki. Mnakumbuka Yuda alipotembea na yule mwanamke ambaye alikuwa ni mkamwanaye, akidhani ni kahaba, akalala naye. Mnakumbuka hiyo story eh? Akampa mimba eh?
Alafu akaulizwa, hivi hii mimba ni ya nani? Akasema mwenye hiki. Akatoa. Alipotoa alitoa kitu gani? Au fimbo. Ni mojawapo ya ishara. Kwa hiyo akapewa pete mwana mpotevu. Maana yake ni nini? Nisikilize vizuri. Utakapoenda popote, utakachokula chochote, hata kama umekanyaga nyanya za mtu, ikatokea umeua hata ndama wa mtu, bili ije kwangu. Usimshangae Paulo akisema tumeokolewa kwa neema na neema hii tunayosimama sasa. Maana yake anasema hata sasa hivi hapo ulipo, makosa yako uliyotenda jana na ambayo umetenda leo na mengine utakayotenda kesho bila kujua. Maana usije ukanidanganya hapa ukaniambia ukitoka hapa hutatenda dhambi. Ni unafiki. Na watu wanasema ukiwaambia hivi ndio umewatuma. Hata kama usipowaambia watatenda tu. Hata sura zao zinaonyesha ni watenda dhambi. Maana yangu ni kwamba usije ukawa na kiburi chochote. Anasema hata hii neema tunayosimama sasa, ukipata ushindi wa dhambi wowote sasa, sio jitihada zako, ni ile pete uliopewa na Baba. Anakuambia ukiona umezidiwa, wewe kazi yako bonyeza hapa. Ukibonyeza tu wakishaona wanasikia deni limelipwa, shetani anasimama mbali. Na shetani hataki ujue hii siri, anataka akuzungushe kila mahali. Niliwahi kukutana na mtu ambaye alikuwa amekunywa pombe kama siku ya Ijumaa, Jumamosi anakuja kanisani. Ni rafiki yangu. Na tunakutana hapo kwa mara ya kwanza, nimeenda kufanya mkutano mahali. Naongea na yeye hivi, unasikia harufu ya pombe kabisa. Mtu mmoja akamwita akamkemea. Nikamwambia, hey, acha. Akaniambia hakuna mchungaji una upendeleo, kwa sababu ni rafiki yako ndio maana unataka kwamba aingie na harufu ya pombe. Nikamwambia sikiliza, huyu ananuka pombe iko hadharani, wewe unanuka za kwako hatuzisikii, ila Roho Mtakatifu anazisikia. Acha wote waingie kwa baba yao. Ana kazi na watoto wake. Namshukuru Mungu yule jamaa mpaka sasa hivi hagusi pombe tena. Unapokata tamaa, kila mtu ana mwisho wake, lakini nataka nikwambie, unapofika mwisho, ukiweka nukta, ndipo Mungu anaanzisha sentensi yake. Kuna vitu katika maisha mpaka tufike mwisho tukwame kabisa. Kwa nini? Ili Mungu aanze kufanya kazi yake. Maana Mungu akifanya kazi yake yeye kama yeye, utukufu utamrudia yeye. Kwa hiyo lazima ufike sehemu useme nimeshindwa kabisa, na anakuuliza umekwama? Yeye nimekwama. Mnakumbuka ile story ya mchungaji, alishafariki mchungaji huyu, na tunaruhusiwa kusema hiki maana alikataa sana kisisemwe wakati akiwa yuko hai, na kwa sababu kilikuwa kina nguvu kubwa ambayo kama tusingeelewa tungeleta utukufu kwake. Kwa hiyo akasema hii kisemo wakati ameshakufa. Amekufa miaka mingi iliyopita. Ameenda kuhubiri wa Masai. Yuko kule anahubiri wa Masai, walimkubali sana wa Masai, lakini ikatokea tukio moja ambalo ilibidi wa Masai wamuue, wakataka kumuua. Na Mungu alimuokoa kwenye matukio mengi. Yule mchungaji akakimbia. Wakati anakimbia, akakimbia, akafika mahali hata uwezo wa kukimbia kuwazidi wa Masai ni neema. Akapanda kwenye mti mpaka juu. Kufika kule wale wa Masai wakaanza kutafuta shoka. Morani wale wakaanza kukata mti na mchungaji yuko juu. Mchungaji akaongea na Mungu akamwambia, Mungu umenitendea mengi. Tena mengi tu. Sasa ila leo hata ukishindwa sitakulaumu, maana sasa wanakata mti. Kwa hiyo ikatokea Mungu umekwama kwenye hili la leo, siwezi kulaumu, ni gumu. Wakati anaendelea kumwambia Mungu hili ni gumu, amejiandaa kufa. Wamama wa Kimasai wanakuja wanapiga yowe, kelele, wanaambia Morani, ng'ombe wamechukuliwa na Wasukuma. Wasukuma wamekuja wameswaga ng'ombe. Morani wakaacha kukata mti wakakimbia kuokoa ng'ombe. Mchungaji akashoambia Mungu, sikuelewi. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Fungu la 3. Ukifika hapo sema amina. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Kuna mtu amesema asubiriwe. Ufunuo.
Haya, usipate tabu, ni kitabu cha mwisho cha Biblia. Fungua kule mwishoni kabisa, utakutana kule na nani. Haya, fungu la 3. Sikiliza maneno haya. Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Sikiliza vizuri hapo. Kiswahili cha kisasa kimeweka maneno haya. Kwenye Kiswahili cha kisasa Ufunuo sura ya 5 ameweka maneno ambayo nimeyapenda sana. Nianzie fungu la kwanza, sikiliza Kiswahili cha kisasa. Kisha nikaona kitabu katika mkono wa kulia wa huyo aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Nacho kilikuwa kimeandikwa ndani na nje na kufungwa kwa mihuri 7. Waliokuwepo mnakumbuka tulisema mihuri hapa ni seal, ile ambayo inafungia mabox. Anasema tena nikamwona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kubwa, nani anayestahili kuvunja hiyo mihuri na kukifungua hicho kitabu? Malaika anapiga kelele anasema, nani ambaye anastahili kuvunja hizo muhuri afungue kitabu tuone kimeandikwa kitu gani? Fungu la 3. Lakini hakupatikana mtu yeyote mbinguni wala duniani wala chini kuzimu. Kiswahili cha kisasa hicho. Anasema hakupatikana mtu mbinguni, akatafutwa mtu ambaye anaweza kufungua kitabu hiki avunje mihuri, hakupatikana. Wakaja duniani nako wakatafuta nani anayeweza kuvunja muhuri tusome, sema hakupatikana. Hadi kuzimu nako hakufanya nini? Hakupatikana. Aliyeweza kukifungua kitabu hicho na ukitazama. Fungu la 4. Basi mimi nikalia sana kwa sababu hakupatikana mtu aliyestahili kukifungua au kukitazama ndani. Fungu la 5. Kisha mmoja wale wazee akaniambia, usilie. Haleluya. Unapofika mwisho ndipo Mungu anaanza. Naomba unitazame. Pale ambapo biashara zako zote zimekwama, unapowaza kwamba sasa nitafute msaada hata kuzimu, anakuambia kuna ambao walienda hadi kuzimu na bado hawakufanikiwa. Waliishia kutumika kama nyama za kuzimu. Na ndugu zangu mlioko hapa niwaambieni, shetani akikupa zawadi, hata akupe na tabasamu na busu na akukumbatie, lengo lake ni kukuua. Usije, hana rafiki. Pale unapofikia mwisho anasema nami ikalia sana maana hakuonekana. Mzee mmoja akasema, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda, chipukizi wa Daudi, ameshinda. Yeye anaweza kuivunja mihuri yake 7 na kukifungua hicho kitabu. Haleluya. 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 Anasema wewe usilie. Sasa unisikilize hapa vizuri, twende hatua kwa hatua. Kuna tafsiri kama mbili kuu kwenye sura hii. Tafsiri ya kwanza ni tafsiri ya urithi. Isikilize vizuri, tafsiri ya urithi ikoje hii? Zama hizo Wayahudi katika tamaduni zao za makabila yao, na hapa ndipo Waafrika ninapowakosoa kidogo. Waafrika walipoletewa Ukristo walimeza Biblia na tamaduni za wazungu zote, wakameza wapi? Niangalie vizuri, tutaelewana tu. Wakashindwa kutofautisha kati ya tamaduni za wazungu na neno la Mungu, wakameza vyote. Walipomeza vyote, mpaka sasa hivi nawachanganya akili, hawaelewi vizuri wokovu ni nini na tamaduni ni nini. Bahati mbaya wa Afrika wakaacha tamaduni zao mpaka zenye maana. Maana mishonari aliamini kwamba kila kitu cha Mwafrika ni dhambi. Na mimi nawaonya Waafrika, msio wajinga kiasi hiki. Tuna tamaduni za kwetu nzuri na zinafaa kabisa kuendelezwa. Tuna tamaduni mbaya za kuacha. Nakupa mfano rahisi kabisa uliyeko hapa. Wagogo. Vijana wote wa Kigogo katika umri fulani walikuwa wanapelekwa jando. Sawa sawa?
Kule kwenye jando kuna mabaya, na badala ya kufuta jando kabisa tungefuta vitu vibaya tubakishe vitu vizuri. Vitu vizuri ni vipi? Wanafundishwa maadili ya jamii. Na ndiyo maana watoto wetu wa Kiafrika ambao wanakuwa hivi karibuni hawajui hivi vitu. Naongea zaidi hii ya Wagogo maana wanaweza wakanielewa, Wasukuma wanayo, kila mmoja angalia kwake. Mtoto wa Kigogo anapofika kwa watu wazima, kuna namna ya kusalimia watu wazima. Na kuna maswali katika salamu wanaulizana. Wanaulizana mpaka anajua huyu ni mtoto wa fulani, ametoka sehemu inajulikana ni wa wapi huyu. Waafrika hatukuwa na tabia ya kutembea na vitambulisho kadi, ila salamu zetu zilikuwa zinatusaidia tujuane tumetokea wapi. Hayo yamekufa sasa hivi. Tangu tuanze kuchukua tamaduni za hawa jamaa, talaka zimeongezeka. Naongea na watu au na binadamu. Maana kwa tamaduni ya Mwafrika, nendeni mkaangalie, chunguzeni tamaduni zenu, labda kama mmeacha kuzichunguza. Nenda ukaangalie culture ya kila kabila la Kiafrika. Hatukuwa na kitu kinaitwa talaka. Ni msamiati ambao hatukuwa nao, tumeletewa na hawa jamaa. Sisi wa Afrika, mwanamke akiondoka akienda kule ndio kimoja, yaani huko anakwenda ndio kwao. Habari ya kwako. Hatukuwa na habari ya kutunishiana misuli hapo ndani kwenye ndoa. Mzee anaongea, mama anasema na mimi nina haki yangu. Kitaeleweka. Wewe acha hii habari kabisa hii. Mungu atusaidie sana. Ziko mbaya za kuacha. Sasa Waebrania kwa tamaduni yao ilikuwa hivi. Mtu kabla hajafa mara nyingi alikuwa anaandika wosia. Wenzetu kuandika wosia ilikuwa ni kitu cha kawaida. Sisi ndio ambao tunaamini ukiandika wosia unakufa. Ukimwambia mtu jamani andika wosia, sema oh, umenionaje? Sasa katika wosia ule mzee anaandika mali zake alizonazo, huenda kuna mali hamzijui zinaandikwa mle, anaweka utaratibu wake kwamba hiki kitamwendea fulani, hiki kitakuwa na fulani. Na ule wosia ulikuwa unafungwa kwa seal. Ikifungwa namna ile, wakati huyu mzee amekufa, wanakaa kikao cha ndugu. Wanasema nani ana ile document, lile gombo, wanasema liko mahala fulani. Linaletwa lile gombo likifichwa, limefichwa mahali, linaletwa. Mara nyingi walikuwa wanaliweka kwenye vifuu, naongelea kwenye vipande vya vyungu, ndio ilikuwa inafichiwa humo. Kwa anakwenda anafunguliwa, anakabidhiwa mwendesha kile kikao. Mwendesha kikao hawezi kufungua ile document, maana sharti ya mila yao ilikuwa inasema hivi: anayeweza kufungua document awe ndugu wa damu wa marehemu. Kwa wanaanza kutafuta ndugu yake yuko wapi. Kama ndugu wote wamekufa, hana ndugu wa damu, ile familia ipo kwenye maombolezo makubwa sana, maana hawajui hatima yao iliyoandikwa. Ndio maana Yohana anasema alipokosekana mtu nikalia, maana hakuonekana. Kwa hiyo familia yetu ya kibinadamu haijulikani hatima yake iko wapi. Ndipo mzee mmoja akamsogelea Yohana akamwambia, usilie, usilie. Kuna ndugu yenu anatokea ukoo wa Yuda. Haleluya. Anasema kabila lake ni Myuda huyo ndugu. Yohana akatulia, ehe. Na sio Myuda tu, anatoka kwenye familia ya Daudi yule mfalme mkubwa. Anasema yupo, anasema huyo ni ndugu yenu wa damu. Haleluya. Ndio maana kwenye Waebrania anasema Yesu anafananishwa na ndugu zake sisi. Anapokuja hachukui asili ya malaika, anachukua asili ya mwanadamu ili afananishwe na ndugu zake. Ni ndugu yetu, ni kaka yetu mkubwa. Ndio maana shetani akikutishia, mwambie nitamwambia kaka. Si mnajua wakati mkisoma mkiwa na kaka ambaye ni mbabe shuleni, shule nzima ndiye tishio pale shuleni. Mtu akikukumbusha anambia, unamjua kakaangu wewe? Anasema ni yule, anasema ndio yule wa darasa la 7.
Sema, basi mwache kaka yake. Acha. Na watoto wa Mungu niwaambie, huwa nikiwatazama Wakristo hivi kuna sana watazama nasema hawaja enjoy nguvu ya Agano Jipya bado. Yaani bado hata malaika wakiwatazama sema bado wanaishi kitumwa tumwa, bado. Hawajajua kwenye Agano Jipya wamepata neema iliyoje. Anasema huyo ameshinda apate kufungua. Sehemu ya pili muhimu sana ya tafsiri hii ni hii ambayo nikifika hapo nitamalizia, tutaingia kwenye maombi muhimu sana leo. Sehemu ya pili ilikuwa ni wakati mfalme wa Kiyahudi wa Kiisraeli anapoapishwa kuwa mfalme. Agano lilikuwa linasema hivi: kila mfalme atakayeshika madaraka apewe torati, aape akiwa ameishikilia na kuitii. Mfalme akivunja torati ni balaa kwa taifa zima. Juzi nimemsikia rais wa kwetu hapa akiongea statement moja, nikasema utafikiri huyu mama yetu amesoma torati vizuri. Akasema hivi, sentensi moja muhimu sana. Anasema sisi wote hapa ni binadamu na tupo kwenye nchi, lakini lazima mmoja wetu awe rais. Yaani hakuna ujanja, lazima. Sasa akasema hivi, hata kama unamchukia huyu ambaye ndio ameshika, basi heshimu angalau ofisi. Ni sentensi kwao za kisiasa huko, mimi sizijui, ila mimi naongelea hii. Haleluya. Na unajua kitu ambacho watu wengi wanashindwa kutofautisha, anashindwa kutofautisha ofisi na mtu. Yaani unabifu na mzee wa kanisa, unashindwa kuelewa kwamba kuna ofisi ameishikilia. Sijui kama unanielewa hapa. Mchungaji humpendi sawa, lakini kuna ofisi. Na kitu cha hatari sana ambacho waumini hamkijui, hawa wazee wetu wa kanisa hawa wachungaji wetu hawa, kuna mafuta wanapakwa na Roho Mtakatifu. Ile ni anointment wanayopewa. Kwa nini Mungu alikataza kwamba masihi wake asiguswe? Ni sababu zifuatazo. Anajua kabisa amewapa madaraka hawa binadamu hawa, ndio wachungaji wetu hawa. Mchungaji wetu wa mtaa hapa, mchungaji Pearson hapa, katekista wetu huyu hapa, wamepewa hayo madaraka. Anajua hivi, pamoja na kuwapa hayo madaraka, ni binadamu wana madhaifu yao. Kuna saa watakosea. Anasema wakikosea usije ukawanyoshea mkono kwa sababu zifuatazo. Kitendo cha yeye kupata ile anointment, ile mafuta, kuna ulinzi anapewa. Mnakumbuka Rais Samia alipoapishwa kuwa rais, alibadilishiwa gari. Naongea na watu na binadamu. Siku ile gari likafanya nini? Na ulinzi. Akatoka kwenye kikosi cha kumlinda makamu wa rais, akaingizwa kwenye kikosi cha kumlinda nani? Rais.